Wazee, mbele yetu ni Dogo Sisco Fantastic Sound, unaweza kumuita bingwa mtetezi. Mara ya mwisho hapa mashindano alicheza fainali na Mzee Ngapu na kama sikosei alishinda mchezo wa 11. Mimi mwenyewe nikiwa nasimamia hiyo fainali na leo Sisco alikuwa anacheza robo fainali na Pacha. Sisco, unazungumziaje mchezo wako bwana?
Kabisa kwanza tupende kumshukuru Mungu kwa kuweza kulikamilisha hili jambo, linaenda vizuri japokuwa bado halijaisha, ila tangu muda lililopangwa mpaka sasa na naona taratibu zote zinaenda vizuri na imani Mungu atajalia mambo yataisha vizuri. Vile vile kabla sijazungumzia ushindi, nipende kuwashukuru kwanza wadhamini kwa kuiweka, kwa sababu hii ni ligi ya kitaifa. Mara kwanza kulikuwa kuna ligi hapa, zawadi nadhani ilikuwa nono, mshindi milioni, ila haikuwa ligi ya kitaifa. Ilikuwa nadhani nifunga mwaka, sijui kitu kama hicho.
Yeah.
Funga mwaka na kufungua. Kwa hiyo hii ni ligi ya kitaifa. Niwashukuru wadhamini wote waliohusika katika jambo hili na wale pia wasiohusika. Mechi ni ngumu na siwezi kutamba kwa sababu bado sijafikia malengo yangu. Malengo yangu mimi ni kuwa bingwa. Ila
Kabisa, nilisikia hiyo kauli ukiwa unatamba pembeni pale kwamba mambo yanaenda kama yalivyo, wewe bingwa.
yani mchezo ulivyo, hata kwenye ngumi lazima watu watambiane ili mtu amtishe mpinzani, pengine ni technique pia kwenye draft napo kuna mbinu hizo. Lakini mechi naamini bado ngumu na sidharau mchezaji kwa sababu mpaka anafika hatua ya nusu fainali kama Nungwi ni mchezaji mkubwa na alipotoka huko ni bingwa Zanzibar. Kwa hiyo siwezi kumdharau, ila nawaambia tu watu kwamba mimi ni kama kisiki cha mpingo. Yaani kama kisiki cha mpingo lazima utajikwaa kwangu. Na ukijikwaa kwangu lazima upate mguu atende. Sare unakuwa. Kwa hiyo yani lazima nahakikisha lazima nitachukua ubingwa. Kwa hiyo ndio yangu mimi hayo.
Sawa, ukiachana na hayo mashindano kiujumla, ni mechi gani kwako ilikuwa ngumu zaidi?
Mimi bwana, kawaida yangu narudia tena ile kauli kwamba mimi naamini kwenye game. Hii ni UEFA ujue. Yaani hii ni kama UEFA. Yaani kila mtu anayekuja kwenye UEFA sio kibonde, kwa sababu mpaka anatoka kwao lazima kwao kuna mechi alicheza za kufuzu ili akacheze ligi ya kitaifa. Kwa hiyo maana yake huyo mtu ni mkali. Kwa hiyo siwezi kusema eti mechi fulani ilikuwa ngumu, mechi fulani nyepesi. Mimi nazichukulia zote uzito sawa sawa kwa sawa, ila mimi naamini mimi uwezo wangu na wamudu wote na nawamaliza wote.
Sawa kabisa, ila game yako ya kwanza kabisa na Kili ambayo ulisuluhu kwa bila bila ni moja ya mechi ambayo nilikuona ulikuwa disappointed sana, yani ukufurahishwa na yale matokeo mpaka unashuka chini unarudi pale, yani ulikuwa makini kabisa kufuatilia kila kitu. Ulikuwa unaangalia udhaifu wa wapinzani au ulikuwa unafanyaje yani?
Kwa namfahamu Kili kwanza ni mchezaji mzuri, yani kwa hii michezo miwili mitatu hii sio lazima umfunge. Kwa hiyo mimi kwa mwanzo pale nikisema ni force, yani kute madhara, manake nilikuwa inaniharibia mimi programu zangu. Kwa hiyo nimeona heri ya suluhu kuliko kufungwa. Kwa hiyo ndio maana yule mchezaji mzuri sikumsachi sana, amecheza vizuri ikawa sare.
Sawa kabisa. Na mechi yako ya mwisho kabisa katika hatua ya makundi ulikutana na Wolfram. Nadhani unakumbuka ule mchezo ambao alikuletea force. Draft lilikuwa limeisha kabisa, ulikuwa umepoteza, ila sijajua ilikuweje pale mpaka ukawa unamuelekeza mpinzani.
Wachezaji yani ni mistake tu. Nadhani mimi nilikosea lile bao, Wolfram wakanishambulia. Wakati huo sikukata tamaa, bado nikawa naendelea kuvizia, baadaye nikamvizia, nilikimbia. Kwa hiyo alikosea mistake, ila kiukweli ile bao lilikuwa gumu sana kwangu.
Lilikuwa gumu, yani ulilitamani au kwamba vyumba vilikuwa vigeni au hesabu tu kidogo?
Sasa unajua mimi binadamu, kwa hiyo niliamka vibaya pengine, kwa hiyo nikajisahau. Ni ngoma fulani tu nilijisahau kwamba nikashambuliwa.
Sawa bwana fundi, hongera na nakutakia maandalizi mema kuelekea fainali yako.
Haya.